Hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Hakuna Bwana, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, wala usitende dhambi tena. Wakristo wenzangu, Injili hii au kisa hiki kina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Wayahudi wenyewe wenye kiburi na majivuno. Hawa wamejaa chuki ya wazi na kali dhidi ya Yesu na mafundisho yake. Jitihada zao na juhudi zao ni kumwangamiza Yesu, kufifisha mafundisho yake, kufifisha umaarufu wake, kupunguza wimbi la wafuasi wanaomfuata na kumsikiliza. Kwa nini hawa wana kiburi Wayahudi hawa? Mafarisayo na waandishi walizingatia sana sheria za Musa, mashujaa na shupavu kwa sheria za Musa na mapokeo ya mababu zao. Kwa misingi hiyo, mambo haya yamewafanya waote mizizi, waote mapembe, Kiswahili tunasema, wa kujiona wao bora kuliko wengine, wakajiona wenye haki kuliko wengine na kudharau wengine ambao hasa wakosefu kosefu. Yesu alikuwa kinyume na mawazo yao. Yesu alikuwa kinyume na fundisho yao, na alishawakosoa mara nyingi tu namna yao ya kufundisha na baadhi ya mafundisho yao. Mfano mkubwa ni Sabato, siku ya kusali. Wao walifundishana ni siku ya kusali, kula, kunywa, kupumzika, hata jema lisitendeke. Mfano kusaidia maskini. Yesu akawaambia hata Sabato ni kwa ajili ya mtu, sio mtu kwa ajili ya Sabato. Anaanza mtu ndio Sabato ifuate. Imewekwa Sabato ili watu wamwabudu Mungu, sio Sabato afu mtu. Hata mnakosea. Lazima mtu atangulie, thamani yake ionekane, ndipo awe na nguvu ya kuabudu. Hilo mojawapo wakati Yesu ambaye amewasaisha hawa Mafarisayo na waandishi. Sehemu ya pili ya Injili hii ni huyu mwanamke mwenyewe mzinzi. Kwake imejaa aibu ya kufumaniwa na hofu ya kuuawa. Vitu hivi viwili vimemjengea woga na wasiwasi mkubwa mpaka hakuwa na la kusema. Na inawezekana kabisa akasukuma sukuma, akasongwa songwa, na kwa kuwa na yeye ni Myahudi anajua adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo alitawaliwa na hofu. Hofu ilimtawala. Alishakata tamaa na maisha yake. Huyu mdhambi kadiri ya Wayahudi. Sehemu ya tatu ya Injili ya leo, Yesu mwenyewe, hakimu mwenye haki, mwenye huruma, hakimu mwema, ambaye ni kinyume na waandishi, ni kinyume na Mafarisayo. Anaelewa upinzani wake ulivyo na Mafarisayo na waandishi na Wayahudi wakubwa wa kabila na serikali ya Kiyahudi. Anaamua kumtetea mnyonge, anaamua kumtetea huyu mama ambaye amefumaniwa, amejaa wasiwasi na kifo. Anawakazia macho, anawaangalia kwa makini, na anatambua swali la mtego. Anawaambia, asiye na dhambi na awe wa kwanza wa kuokota jiwe na kumtupia huyu mama. Hakujibu swali lao. Swali lilikuwa tumpige mawe, tumuue kwa mawe au la? Ndio hoja ya msingi ya hawa watu. Yeye hakujibu hiyo, kawaambia asiyekuwa na dhambi na awe wa kwanza wa kumpiga jiwe huyu mama.
Wale jamaa, hoja ya Yesu ikawashinda, wakashikwa na butwaa, wakashtakiwa na dhamiri zao, wakaanza kuondoka mmoja mmoja. Tunajifunza nini hapa? Jambo la kwanza la kujifunza, tujue mtego ulikuwa wapi kwa Yesu. Kwanza kumbukeni, hao watu walikuwa na mamlaka yao na taratibu zao za kimamlaka, walijua kesi zinaendaje. Na Yesu hakuwemo katika wenye mamlaka ya namna hiyo, hakuwemo, lakini walimletea Yesu shtaka. Jiulize kuna nini? Mtego ni kwamba Yesu angesema mwacheni moja kwa moja, msimpige na mawe. Wamemwambia Musa, tayari alishamwambia Musa, nabii mkubwa wa Agano la Kale, aliwatoa Israeli Misri, mwaminifu kwa Mwenyezi Mungu sehemu kubwa ya maisha yake, na wanampenda na muamini sana, na ndio mwenye Torati ambao wao wameshika hawa wazee wa Kiyahudi. Ametuamuru tumpige kwa mawe mwanamke wa namna hii. Sasa Yesu angesema usimpige, maana yake anapingana na Musa ambaye ni nabii aliyoandaa taifa la Mungu kurudi nyumbani kujitengeneza, na matokeo yake Yesu azaliwe kati yao. Angepingana na taratibu na sheria za Musa. Na kumbukeni, Yesu mwenyewe alisema sikuja kutangua Torati. Torati ndio vitabu vya Musa vitano, bali kukamilisha. Kwa hiyo kwa kusema pigeni mawe, maana yake msipige mawe, maana yake angepingana na Musa. Wangemshtaki, wangemtenga. Upande wa pili, Yesu angesema haya, pigeni, angepingana na injili yake mwenyewe na kauli zake mwenyewe, mafundisho yake mwenyewe ambayo anasema yeye amekuja kutafuta kilichopotea, amekuja kutangaza huruma ya Mungu kwa wakosefu, mmojawapo huyu. Sasa kama Mungu ana huruma na wewe umekuja kutangaza huruma ya Mungu kwa wakosefu, mbona huyu unamhukumu apigwe? Unaona mtego ulivyokaa? Yesu alijua hilo, ndio maana hakujibu lolote isipokuwa tu kawashtaki dhamiri zao. Kama nyinyi ni wasafi, hukumuni. Ndio maana ya Yesu. Hilo la kwanza la kuweka wazi. Lakini la pili ambalo lipo kwetu sisi na sisi vile vile, kiburi na majivuno ya hawa watu. Kutokana na kiburi na majivuno yao, wanaona ya wenzao kuliko ya kwao. Wanasahau kwamba ukimshutumu mtu kwa lolote, kwa kumnyooshea kidole kimoja kinamwambia wewe, vitatu vinarudi kwako, kwamba wewe mara tatu zaidi ya huyo. Maana yake hivyo ufanya na wewe unafanyaga. Huyo mdhambi, huyo mwizi, huyo mzinzi, na wewe mzinzi mara tatu ya yule. Una haki gani ya kumhukumu yule? Angalia kwanza, Yesu alishatuambia sehemu fulani, angalia kwanza boriti lililopo katika jicho lako kabla ya kutoa kibanzi kwa mwenzako. Boriti ni kidude kikubwa kuliko kibanzi. Kibanzi kidogo kidogo kimeingia jicho la mwenzako, lakini boriti maana yake mpaka jicho sasa halioni kabisa. Lakini jicho lako kutokuona unaona kwako nafuu kuliko kibanzi kidogo kidogo cha mwenzako. Jiangalie mwenyewe kwanza kabla hujatoa hukumu. Ndio fundisho la Yesu, ndio fundisho mojawapo katika injili ya leo. Namba tatu, fundisho la tatu, haki hutolewa na mtu asiye na hatia. Ukitaka utende haki wewe, wakati huo usiwe na hatia, ndio utakuwa dhamiri yako haikushtaki, utakuwa na huru wa kusema lolote. Lakini kama na wewe uko katika hali hiyo hiyo, huwezi kutoa hukumu ya haki. Dhamiri kwa itakushtaki, na dhamiri huwa inatuambia ukweli. Hapo kosa we padri, uoni hilo? Hapo kosa we baba, uone tena familia yako? Hapo kosa we mama, uone unamnyanyasa mume wako, na kadhalika na kadhalika na kadhalika. La nne tunajifunza hapa, Hata kama mtu ni mdhambi, hata kama mtu ni mkosefu, si halali kumwaibisha. Si halali kabisa kumwaibisha mdhambi. Ana haki zake binadamu na yeye. Hawa jamaa wamekuja kwa mbwembwe, kwa makelele, kwa vigelegele vya kutaka kusulubisha, kuua, kuhukumu. Na sisi vile vile, leo nimekosea mimi, kesho wewe, leo wewe, kesho mimi. Ni maisha yalivyo, mtiririko wa maisha ndivyo ulivyo. Kwa hiyo mwenzako akikosea usimuone kwamba sasa yeye ndio kamaliza, ndio anaongoza kwa dhambi na makosa. Kidole, vimacho, masikio, viungo vya mwili kwake vimwelekea yeye, anaonekana ndio kachafuka kupita binadamu wote unaowajua duniani. Hii tabia yetu tupo wengi wengi sana. Ni kumwaibisha, kumtangaza kila kona, kila sehemu. Ndio umemwona paroko yule, ndio baba yule, umemwona mama yule, maneno mengi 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 mengi. Hii haifai. Hata kama kuna kosa, kuna namna ya kumchukulia mkosefu. Chukua hatua sahihi zinazostahili, kama kumuonya, kama kumpeleka sehemu katika ofisi sahihi inayostahili. Tusiwe wepesi wa kuaibishana hadharani. Lakini mwisho, mama huyu kwa aibu, lakini hasa kubwa uoga wa kifo, alitulia kabisa. Umsikie hapa neno lolote isipokuwa mpaka Yesu alipomsemesha baada ya wale watu kuondoka. Maana yake alishajiona kwamba sina la kufanya, kosa nimelifanya, adhabu yangu ni kifo, sina la kufanya. Ametulia, anasikilizia hukumu. Ndugu zangu, ni katika utulivu tutasikia sauti ya Mungu, si katika makelele na fujo, si katika hasira. Ni katika utulivu ndio Mungu unamsikia anaongea na wewe. Mungu anapatikana kwenye utulivu, sio kwenye fujo. Na fujo si lazima iwe toka nje, hata mwenyewe akilini mwako kuna makelele. Kama kuna makelele kwenye akili, katika akili yako huwezi kuongea na Mungu, utasikiliza makelele yako yanakuchanganya. Lazima utafute utulivu uongee na Mungu, na Mungu utamsikia kwenye utulivu. Tujifunze hayo katika Dominika hii ya 5 ya Kwaresma, lakini pia tusipende kuhukumu. Tumsifu Yesu Kristo.